Inawezekana kuna vitu haviko sawa ama kuna baadhi ya mambo ambayo yanamchanganya Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi. Nasema hivi kutokana na video hii ambayo ameiweka kwenye peji yake ya Instagram.
If I die tomorrow, I want everybody to miss me with the good things. I think that I did a lot of good things. I give back.
No, don't say that.
I swear, nimetoa misaada watoto yatima. I worked so hard. I was so busy building my brand.
Useme hivyo.
And I want people seriously to remember me with the good things. And nashukuru TMJ wamenipokea vizuri hapa hospitali today. I'm still here, lakini.
Kwenye video hiyo Diva anaonekana kama machozi yalikuwa anamtoka, amelia kwa muda mrefu, lakini pia maneno ambayo anazungumza hapo ni kwamba kama akifa leo anataka watu wamkumbuke kwa vitu vizuri. Anafikiri amefanya mengi mazuri, kutoa misaada, kusaidia watu na mambo mengine. Sasa watu wengi wanajiuliza ni kwa nini tu from nowhere anakuja kuongea mambo kama haya, ni nini ambacho pengine kinamsumbua mpaka kufikia level hii ya kwanza kufikiria masuala ya kufa leo ama kesho. Unaelewa, hayo ni mambo mazito sana kiukweli mtu kuyazungumza, lakini anayazungumza akiwa katika hali hiyo ambayo unatazama hapo, mtu ambaye anaonekana kuna mambo yanamchanganya ama yanamsumbua mpaka amepelekea kufikiria kama ikitokea amekufa leo ama kesho, anataka pengine watu waweze kumkumbuka kwa vitu vizuri ambavyo amevifanya, au sio? Watu wengi kwenye comments hapo wamekuwa wakimpa pole, wengine wakimuuliza kulikoni na nini, lakini unafahamu sometimes mtu anavyofikia katika hali kama hii, kwa experience tu, watu wengi ambao tumeona wanafika katika level kama hii, wengi wao huwa wanakuwa wanasumbuliwa na depression ama sonona, na ni mbaya sana kiukweli, kwa sababu imekuwa inapelekea watu kufanya vitu vibaya. Mara zingine wanaona kama mambo hayawezekani tena, dunia kama haiko upande wake na masuala kama hayo. So sijui kwa Diva kwa upande wake ni nini ambacho kinamsumbua, kwa sababu sio tu kawaida unaona mtu analia anaweka video kama hivi na kushare huku mtandaoni. Lazima kuna jambo ambalo pengine linamsibu, linamtatiza na amekosa majibu, so amefika katika point ya kuwaza ama kufikiria vitu kama hivi, au sio? Tuseme tu aweze kuwa sawa na arejee kwenye maisha yake ya kawaida, kwa sababu hii sio kitu nzuri sana kiukweli kumuona mtu anapitia, au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.